Wasafiri safari ya kiroho, ndilo somo la leo fupi. Wasafiri safari ya kiroho. Msafiri ni yeyote atokaye sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Msafiri kati ya kitu anachotayarisha ni kujua ni namna anavyosafiri. Anatakiwa ajue namna atakavyosafiri, gharama za safarini mpaka afike, njia anayosafiria ipoje. Ataanza kuwaza kabla ya kusafiri, na wasafiri wenzake ni akina nani, atajua. Ngoja nikwambie leo, rafiki yangu uliyepo katika ibada ya leo, wewe ni msafiri, uko katika safari ya kiroho, unasafiri. Na je, unaelewa njia unayosafiri nayo? Unaelewa unaosafiri nao? Na unaelewa unakokwenda? Na umedhamiria kwenda kweli? Umedhamiria kwenda? Tunasafiri, sisi ni Israeli ya kiroho, tunatoka Misri ya duniani tunakwenda mbinguni. Je, tunaelewa tunasafiri na akina nani? Je, tunaelewa gharama za safari hii tulionayo? Na je, tumepanga kusafiri kweli? Na njia tunaijua tunayosafiria? Njia tunaijua tunayosafiria? Ngoja niwaambie, gharama ya safari hii tulionayo ni kubwa sana, na wengi hawaielewi. Wengi wako safarini, lakini hawaelewi gharama ya safari walio nayo. Wanafikiri hii safari eti ni ya kawaida. Hii safari ina gharama kubwa. Gharama yake ni mithili ya kifo. Safari hii uliyoianzisha, na sijui kama unaielewa hiyo gharama ya safari yako. Hii safari uliyoianzisha ya kusafiri kwenda mbinguni ina gharama kubwa kuliko kutoka hapa kwenda Marekani, kuliko kutoka hapa kwenda kokote. Gharama ya safari uliyo nayo, na sijui kama unaijua hiyo gharama, ni kubwa sana, kubwa sana. Wakati Yesu anaitaja gharama hii, yeye aliitaja katika kitabu cha Mathayo 10. Rafiki yangu, Mathayo 10, naomba tusome tu hilo fungu. Tutasoma mafungu machache kwa sababu ya muda wetu. Mathayo 10 fungu la 38. Safari hii aliitaja Yesu ilivyo. Soma fungu la 38 Mathayo 10, panasemaje?
Neno la Bwana linasema, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili.
Hanistahili. Yule mtu asiyeweza kubeba msalaba wake yeye mwenyewe akaja katika safari, huyo hanistahili. Na kwa kweli safari imemshinda. Safari imemshinda. Safari imemshinda. Ngoja nikwambie, safari hii tuliyoianzisha hapa ina gharama kubwa, na sijui kama wote wanaielewa hii gharama, sijui. Kwanza hata ni kana kwamba hawaelewi wanasafiri vipi, ni kana kwamba hawaelewi. Nikiwaangalia walio wengi ni kana kwamba hawaelewi, ni kana kwamba wanafikiri tupo tu hivi, tupo tu hivi, tupo tu hivi. Hapana, hapana. Nataka niwaambie marafiki zangu, nataka niwaambie marafiki zangu mliokuja kumwabudu Mungu, tunasafiri kwa gharama kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana. Gharama za kubeba mzigo katika safari, katika safari. Ndiyo maana Yesu ilibidi aseme, mtu yeyote anayetaka kunifuata mimi ajikane kwanza mwenyewe. Kutojiona kuwa ni wa thamani, ujikane nafsi, ujikatae, ndipo umfuate Yesu. Njia yako unayopitia ina miiba na visiki, ina milima na mabonde, ipo karibu na njia pana. Hapa kuna njia nyembamba, hapa kuna pana. Anayekuja ili apite hawahi kuiona hii nyembamba, maana imesonga na ina miiba, ina manyasi, na ikiwezekana asubuhi inakuwa na umande. Hii njia huwezi ukaona miguu ya watu wanaopita pita hapo. Kwanza ukisogea kule mbele ina alama ya damu. Hii njia, hiyo njia iko hivyo. Na nikwambie jambo lingine la mwisho, wasafirio kwenye hiyo njia wameruhusiwa na mwenye njia hiyo ambaye ni Yesu wawe makundi mawili ndani ya safari. Wote wanasafiri, Lakini wameruhusiwa wawe makundi mawili ndani ya hiyo hiyo safari. Humo katika hiyo njia kuna watu wamo hapo kwenye hiyo njia, ila hawana mpango wa kusafiri wala hawako safarini, ila ukiwaangalia ni kana kwamba mnasafiri nao, wapo hapo. Na kuna wale ambao wao wako safari kabisa serious, wako na wao hapo. Wale wasiokuwa safarini, kazi yao kubwa wanayoifanya ni kushika mashati ya wanaosafiri, wanawakamata. Maana mimi huwa nawaonea sana huruma. Unajua, nawaonea huruma washiriki walegevu legevu, walegevu legevu, wasiojua kujua mimi nina Mungu wangu. Ni walegevu legevu. Ngoja nikwambie walivyo, ni walegevu legevu tu, ni walegevu legevu tu. Kwani wanasumbuliwa kiimani hadi na mjusi, hadi na mjusi wanasumbuliwa kiimani, ni walegevu legevu fulani.